Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, Chibu Dangote ari maarufu kama Diamond Platnumz ameandaliwa daktari wake maalum ambaye anaenda kufanya kazi ya kuhakikisha afya ya Diamond Platnumz haitetereki hata siku moja, na yote hayo ni kutokana na namna ambavyo amekuwa yuko busy 24/7, yani masaa yote muda wote amekuwa yuko busy zaidi na kazi, mpaka imefikia hatua imebidi tu watafute namna ambavyo wanaweza kayaokoa maisha yake, namna ambavyo anaweza akaishi maisha yake ya mafanikio kwa kile ambacho kinajitokeza na kile ambacho kinajiri kwenye ulimwengu wa maisha ya kwake. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba hii story haipiti nje ya mafanikio yale ambayo unatamani kuyasikia, especially kwenye story kama hizi. So cha kufanya mimi nitakusogezea hii update kwa undani zaidi, just make sure kwamba umesubscribe na umebonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe. Then HBS Billion, hii itakuwa ni story ambayo lazima uisikie, and this is how we begin.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ebane, it is another day, it is another time, it is another moment. Story ambayo ina trend zaidi kwenye mitandao ya kijamii personally ni hii ya Chibu Dangote kutafutiwa mganga ambaye atakuwa ana mganga. Unaambiwa kwa mara ya kwanza kabisa kitu ambacho watu wengi wamekuwa kikizungumza kwamba Diamond Platnumz inabidi apate mtu bwana ambaye atakuwa anamsaidia kwenye masuala ya kiafya. Otherwise anaweza kaja kafel na anaweza kaonekana kwamba hana kitu kizuri anachokifanya kwa namna ambavyo amekuwa akiteseka zaidi kwenye masuala ya kiafya zaidi na namna ambavyo maisha yake yanakuwa akionekana zaidi. Hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo vimeongelewa zaidi kwenye media nyingi, na imefikia hatua leo ombi lao lile ambalo watu wamekuwa wakilizungumza huenda likawa limejibika na huenda kwa mara ya kwanza likawa linafanikiwa kwa namna moko ama kwa namna nyingine zaidi. Na kwa mjibu wa kile ambacho amekizungumza the big boss manager mkubwa zaidi wa Chibu Dangote, ndo ambacho mimi inabidi nikusogezee kwa namna moja ama nyingine zaidi. Na kwa kuanza, natamani ni kuinform ya kwamba ndani ya kundi zima la WCB mmoja tu ndo mtu pekee ambaye anaonekana kuwa tishio kwenye masuala ya utumiaji wa time nyingi zaidi, masuala ya kula muda kwenye ufanyaji wake wa kazi ambazo amekuwa akizifanya, na sio mwingine huyu anafahamika kama Chibu Dangote, na sio mwingine huyu ni Diamond Platnumz. Diamond Platnumz unaambiwa ruti zake hata siku moja hazijawahi kumfanya apumzike. Masaa 24 siku zote 7 za wiki amekuwa akiyatumia balabala. Hakuna time ambayo amekuwa akipoteza kwa kile ambacho amekuwa akifanya. Muda wote utamkuta anafanya kazi na hakuna time ambayo alishawahi kupumzika kusema kwamba sasa naingia likizo ya miaka 2, naingia likizo ya miaka 3, sihitaji kugusa chochote, I wanna be just powering down ili niweze kuhakikisha afya yangu inakuwa restored na ninafanikisha kila ambacho ninahitaji kukifanikisha. Unaambiwa hicho kitu ni kitu ambacho ni mwiko kwa Chibu Dangote na hakijawahi kutokea, japo ni moja kati ya vitu ambavyo havina budi kuangaliwa ili aweze kufikia hatua na level ya mafanikio ile ambayo huenda angeifikia iwapo kama angepatiwa muda na wakati kama huo. Sasa Babu Tale wakati anafanya exclusive interview amezungumzia hivi vitu vyote na kuviweka wazi kabisa ya kwamba Diamond Platnumz kwa sasa hivi anateseka zaidi na swala la kupumzika, swala la muda na swala la yeye kujipatia airtime ya kuweza kutulia ili afanye kazi kwa ufasaha zaidi. Na tunaposema ya kwamba eti Inabidi apate airtime ya kuweza kutulia na kufanya mambo yake. Hatumaanishi kwamba inabidi aache kufanya kazi, no, tunamaanisha inabidi apate mtu ambaye anauelewa mzuri na masuala ya kazi, anauelewa mzuri na masuala ya afya, ili aanze kufuatilia maisha na afya ambayo anayo na kisha aweze kutekeleza kile ambacho hanabudi kukitekeleza on time. Hivi ni vitu ambavyo vimezungumzwa zaidi na manager Babu Tale wakati anafanya exclusive interview muda mfupi ambao umepita na Wasafi FM na hapo HBSB nilivyoipata, ningesema pia wewe ni moja kati ya watu wangu wa muhimu zaidi. Hauna budi kusikiliza kila ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii na hauna budi kujipatia update zote ambazo zimekuwa zikijitokeza Tanzania na nje pia ya mipaka ya Tanzania. Na moja ya vitu ambavyo hauna budi kuvisikia ni hiki ambacho amekizungumza kwamba ni lazima wafanye utaratibu wa kumtafutia Diamond Platnumz mganga wake ambaye atakuwa anamtibia, atakuwa anaichunguza na kuifuatilia afya ya Chief Dangote. Lengo ni kuhakikisha kwamba hawaoni kijana wao anaingia kwenye matatizo ya kiafya, kwa sababu matatizo akimpata yameipata Wasafi nzima, kwa sababu yeye ndo baba, yeye ndo mama. Hata hivyo, Babu Tale pia aliendelea kufunguka kwa kusema kwamba ratiba za Diamond tumekuwa tukizipa kila inapoitwa leo muonekano mpya, kwa sababu tunatamani pia aendelee kuwa moja kati ya vijana ambao wataonesha njia ya mafanikio kwa vijana wengine zaidi. Hebu angalia, juzi Diamond Platnumz alitokea nchini ama kwenye visiwa vile vikubwa zaidi ambavyo vinafahamika kama Minnesota, akawa ameelekea moja kwa moja kufanya show nyingine, ilikuwa ni Mwanza hapa. Ametoka Mwanza akaenda moja kwa moja mpaka Tabora ili aweze kufanikisha pia show ya Wasafi kule Tabora. Na kama mnakumbuka ni kwamba kipindi ambacho Diamond Platnumz alikuwa anafanya show Tabora, sauti yake ilikatika, yani ilikata, hakuweza kuimba kabisa, na ni moja kati ya matukio ambayo anayakumbuka na ataendelea kuyakumbuka na yanamuumiza kile inapoitwa leo, na mpaka leo hii yataendelea kuwa matukio ambayo yatakuwa yanamuumiza kuliko kawaida. Na ndivyo ambavyo uhalisia wa maisha na mziki wa Diamond ambavyo ulikuwa unaonekana. Ye mwenyewe amekiongea kwenye exclusive interview na moja kati ya media ambazo zilikuwa zinafanya exclusive interview na yeye kwenye jukwaa mojawapo ambalo ni la Wasafi Festival Mwanza 2019 mnamo mwezi huu ambao ndo tunaumaliza mwezi wa 7. Lakini pia mara baada ya Chief Dangote kuweza kumaliza hilo, still bado ametoka kwenye uwanja ambao sauti ilikuwa imekauka wa Tabora, akaenda moja kwa moja mpaka Uganda kwenye event ambayo alikuwa ameiandaa yeye na Eric Omondi. Na kama mlipata ya time pia, nadhani huenda mliona kile ambacho kilikuwa kinaendelea, eh? Yes, like that way. So alienda kule na akafanikisha kile ambacho kilikuwa kimepangwa kwa ajili ya kufanyika, na yeye mwenyewe akiwa ndo msimamizi number 1. Na kama itoshi sasa, ametoka kule straight na kwenda Mwanza kwa ajili ya kufanya show hii hii ya Wasafi Festival. Lakini pia kama itoshi zaidi ni kwamba wamemaliza Wasafi Festival, ikambidi aruke na ndege mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya kuendeleza pia mikakati mingine ambayo tayari imeshapangwa. Na siku ya leo pia ni kwamba anatakiwa afike pia kwenye moja kati ya vile ambavyo vimeandaliwa na inafanyika chini ya usimamizi wa Romy Jons, ambao ni Listening to Romy Jons RJ the DJ album ambayo itafanyika Samaki Samaki jijini Dar es Salaam, maeneo maarufu zaidi kama Mlimani City, ambapo yote yatakuwa yanaendelea hapo. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Chief Dangote apate airtime kabisa kupumzika, namna ambavyo Chief Dangote amekuwa ni mtu ambaye anafanya kazi muda wote, namna ambavyo Chief Dangote amekuwa ni mpambanaji muda wote, yani 24/7 amekuwa ni mtu ambaye ni wa kupambana tu na maisha ambayo ameyachagua. Hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo ni viashiria vya mziki wa Chief Dangote kwenye ulimwengu ambao ameamua yeye akuchagua. E bwana, hivyo ndivyo ambavyo Babu Tale amefunguka na kuweka wazi namna ambavyo mziki na maisha ya Diamond Platnumz yanavyoendelea. Mimi Kazi yangu ni kukusogezea habari zote za Tanzania na nje pia mipaka ya Tanzania, na uwage na kazi moja tu ya kufanya, kuhakikisha kwamba hakuna update ambayo inakupita Tanzania wala nje ya mipaka ya Tanzania. Kirahisi zaidi, hakikisha umesubscribe kwenye channel yetu ya HBTV, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza ili usipitwe na habari yoyote town masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Mimi naitwaga HB HAS BILLION na kazi yangu ni hiyo, kuhakikisha kwamba nakusogezea habari zote za town.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,